Kuna huyu dada alienda hospitali, mwanaye alikuwa ana rickets, haya matege haya, mdogo mdogo kidogo kidogo, ukiwa na matege ukiwa mdogo unaweza kupona. Kaenda hospitali, kaambia mwanangu ana matege, ukampa supplement za calcium na vitamini D. Okay, akavitumia, lakini kadri anavyozidi kukua hali ikaendelea vile vile. So alimtafuta daktari mmoja vile alikuwa anasoma hizo documentary, akamwambia acha kutumia hizo supplements, ni useless, zinamharibu mwanao, acheze juani peku. Ukiachana kichwa kitauma, mwache acheze, awe free, just si chini ya 1 hour kwa siku, chezee peku, mlishe nyama tu, na kama atakunywa maziwa basi iwe kwenye ng'ombe halisi, sio haya kiwandani, asiwe pasteurized. Ache kutumia seed oils, okay, atumie 2G, ache kutumia margarine, I mean hizo tunaita Blue Band, kwenye matunda, keki, soda, sijui juice, hivyo vyote ache kutumia. Butter, cheese. Pia nasisitiza.